Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa kuweza kuzungumzia hii ajenda muhimu kwa wanawake, lakini pia nichukue fursa hii kushukuru kwa kupata nafasi hii kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Tabora kupitia vyombo vya habari. Mnafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ambayo imeridhia na inatekeleza mikataba, maazimio na itifaki za kikanda na kimataifa kuhusu usawa wa kijinsia, haki na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Na utekelezaji huu unahusisha kuadhimishwa kwa Siku ya Wanawake Duniani iliyopitishwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1977 ambalo linalizitaka nchi wanachama wote kwamba ifikapo tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka tuadhimishe rasmi Siku ya Wanawake Duniani, ambapo kwa taifa letu pia nitaongelea hivi punde tumejiandaa kuadhimisha. Ndugu wanahabari, naomba nielezee kuhusu chimbuko la siku hii muhimu, Siku ya Wanawake Duniani. Maadhimisho haya yalianza mwaka 1911 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda kule nchini Marekani ambao walikutana kupinga vitendo duni vya kazi ambavyo vilihusisha ukosefu wa huduma za kijamii, kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, wanawake kulipwa mishahara midogo kwa kazi ambazo walikuwa wanafanya ambazo ni sawa sawa na zile walizokuwa wanafanya wanaume. Kwa hiyo kukawepo na msukumo wa kipekee ngazi ya kimataifa kutambua na kuweka siku maalum ambayo mataifa yote duniani ambayo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa waweze kuadhimisha siku hii maalum kwa ajili ya kina mama. Na hapo ndipo lilianzishwa azimio la kuanzisha Siku ya Wanawake Duniani chini ya uratibu wa Umoja wa Mataifa. Lengo la maadhimisho ya siku hii ni kutathmini utekelezaji wa ajenda ya usawa wa kijinsia, haki na uwezeshaji wa wanawake katika masuala ya maendeleo ya kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni nchini. Lakini malengo mahususi ni pamoja na ushiriki mpana wa jamii na wadau katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani kwa mwaka 2025. Kwa sababu hii inahitaji wadau mbalimbali washiriki. Wasiposhiriki kwa nafasi zao, inakuwa ni vigumu kutekeleza azimio hilo la Umoja wa Mataifa. Kuunganisha nguvu na rasilimali za wadau mbalimbali katika kuhamasisha, kuelimisha na kuchukua hatua za pamoja za kuleta usawa wa kijinsia, haki na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Lakini tatu, kujenga uelewa wa pamoja miongoni mwa wadau na kuhakikisha maandalizi ya maadhimisho yanafanyika kwa ufanisi. Lakini mwisho, kuunganisha nguvu za wizara, mikoa na wadau mbalimbali, kutoa taarifa za mikakati na afua mbalimbali zinazolenga kukuza usawa wa kijinsia kupitia maadhimisho. Kwa hiyo hili ni kubwa ambalo kama nilivyosema, lazima tujue kwamba wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya chini kabisa kule kwenye kijiji, unaopanda kwenye kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, kutoka mkoa unaenda kwenye taifa. Sasa kila mdau ana wajibu gani wa kuhakikisha kwamba maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake yanakuwa na manufaa, lakini kuyaishi yale ambayo yanatokana na sera na mikakati mbalimbali iliyowekwa kwa ajili ya kumlinda mwanamke na ikiwa ni akiwemo mtoto wa kike. Kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Maadhimisho haya kwa mwaka 2025 yanalenga kuhamasisha jamii kukuza usawa, haki na uwezeshaji wa wanawake, wasichana na wanaume kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani mwaka huu 2025 kimkoa yatafanyika katika halmashauri ya Nzega mji, ambapo halmashauri zote za mkoa wa Tabora zitashiriki katika maadhimisho hayo. Ndugu wanahabari, Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa ikiwa ni moja ya mkakati wa serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, haki na uelewa wa jamii wa masuala mbalimbali kuhusu wanawake na maendeleo. Maadhimisho haya hutoa fursa ya kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika kujenga uchumi wa taifa linalojitegemea kuelekea uchumi wa kati kama kwenye ilivyobainishwa kwenye malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, Sera ya Taifa ya Jinsia na Maendeleo ya Wanawake 2023, utekelezaji wa maazimio ya Ulingo wa Beijing kwa miaka 30, Ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo ya malengo endelevu, hususan lengo namba 5 linalohusu usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini pia ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika itakayo 2063. Sasa sisi tumelenga kufikia uchumi wa kati wa juu. Tayari nchi imeshafikia uchumi wa kati wa chini. Sasa tunalenga sasa kufikia uchumi wa kati wa juu. Na katika azima hiyo mchango wa wanawake ni muhimu sana. Kwa muktadha huo, maadhimisho haya hujenga hamasa na ushiriki wa jamii katika kuchangia na kuleta usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake kwa kutekeleza mikakati mbalimbali, ikiwemo mkakati wa kwanza ni kushirikisha na kutoa mrejesho kwa wananchi kuhusu hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mipango, sheria na sera za kitaifa na kisekta kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wananchi kiuchumi katika nchi na jamii yetu. Pili, kuimarisha mifumo ya kijamii na hamasa kwa jamii kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia. Tatu, kuongeza msukumo wa ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi na vyombo vya kutoa maamuzi. Tano, kubadilishana taarifa na uzoefu kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Na tano, kuhamasisha na kutathmini utekelezaji wa mikataba, maazimio na itifaki za kimataifa na kikanda ambayo nchi yetu imeridhia. Kwa hiyo katika kutekeleza haya ni muhimu tujiulize tunapoendelea kufanya majadiliano ngazi zote kwamba tumefanya nini, changamoto ni zipi, mikakati gani ya kupambana na hizo, kukabiliana na hizo changamoto, na muhimu zaidi ni kwamba kila mdau ana wajibu gani katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo litakuwa ni jambo ambalo kwa kweli halina afya kama baadhi ya wadau wanakaa kimya kwa yale ambayo wanatakiwa kuyatekeleza, kwa sababu sio kazi ya mtu mmoja. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa za afya za wilaya, hii ni utafiti uliofanyika unaonyesha kwamba jumla ya wanawake 9933 na wanaume 857 wamefanyiwa aina mbalimbali za ukatili katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2024. Na takwimu hii hata ukiangalia kwenye mataifa mbalimbali, hata kwenye ngazi ya kimataifa, inaonyesha wanawake na watoto ndio wanaongoza kwa vitendo vya ukatili. Wanaume kwa sababu wanaweza wakapambana navyo kwa kulingana na anayetaka kufanya kidogo, wanaweza wakahimili vile vihatarishi. Kwa hiyo unakuta ukiangalia takwimu za nchi nyingi unakuta wanawake ndio wanakabiliwa na hivi vitendo zaidi. Lakini takwimu hizi zinaonyesha jinsia ya kike ndio inayoongoza kufanyiwa vitendo vya ukatili kama nilivyosema, ukilinganisha na jinsia ya kiume. Kutokana na hali hiyo, tutumie kipindi hiki cha maadhimisho kuhamasisha jamii kuhusu kupinga matukio yote ya ukatili kwa jamii na kusimamia maadili yetu ili kulinda kizazi chetu kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo tunategemea mchango wa mwananchi mmoja mmoja, tunategemea mchango wa wadau mbalimbali kuweza kutafakari kwa kina namna ya kukabiliana na vitendo hivi. Kila mchango wa kila mmoja ni muhimu sana ili serikali iweze kuzingatia katika utekelezaji. Lakini haki na usawa unasimamiwa kwa kupitia taasisi zilizo ndani ya mkoa zinazotoa msaada wa kisheria bure kwa makundi yote, hasa ambayo hayana uwezo wa kugharimia huduma za kisheria au mawakili. Na mimi nitoe wito, kama kuna mwanamke yeyote ambaye amekosa msaada wa kisheria, basi awasiliane na afisa ustawi wa jamii wa mkoa wetu wa Tabora au maafisa ustawi wa jamii wa wilaya ili waweze kuwatambua na kuwasaidia katika kupata huduma za kisheria. Kwa hiyo wasikae kimya wakifikiri kwamba kwa sababu hawana uwezo wa kifedha basi waachie tu haki zao zipotee. Wachukue hatua, waende kwenye wilaya, wawasiliane na katibu tawala wa wilaya ambaye atawaunganisha na afisa ustawi wa jamii wa wilaya. Wale wanaoweza kuja mkoani wamtafute afisa ustawi wa jamii wa mkoa ili waweze kuwaunganisha na hizi taasisi au mawakili wa serikali ambao wako tayari kutoa huduma hizo bure kulingana na sheria. Ndugu wanahabari, tatizo la mimba za utotoni mkoani Tabora lipo kwa kiasi kikubwa, ingawa takwimu zinaonyesha kupungua kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Kwa mujibu wa utafiti wa afya na kidemografia Tanzania unaonyesha kumekuwa na mafanikio katika kupunguza mimba za utotoni kutoka asilimia 43 mwaka 2015 hadi asilimia 29 mwaka 2022. Kwa hiyo utafiti ukifanyika mwingine, tunategemea kiwango hiki kitakuwa kimepungua zaidi kwa mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia niombe wadau wote tushirikiane kwa nguvu zote kutokomeza kabisa changamoto hii ya mimba za utotoni. Lakini tunahitaji msaada mkubwa sana wa wazazi, tunahitaji msaada mkubwa sana wa halmashauri zetu za wilaya, tunahitaji msaada mkubwa sana wa viongozi ngazi zote katika kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi ili tukupunguza tatizo hili la mimba za utotoni. Lakini hii ni ishara kwamba serikali iko macho chini ya wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imekuwa inashirikiana na mkoa wetu kuweka mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba changamoto hii inakabiliwa ipasavyo. Na kama nilivyosema, ni wajibu wetu sisi mkoa, halmashauri, hata mpaka ngazi ya vijiji kuhakikisha kwamba kila kiongozi anatoa kipaumbele kwenye jambo hili ambalo ni changamoto kubwa, ili tuweze kuendelea kupunguza kiwango hicho. Kwa hiyo katika kuhitaji kupunguza huko hii asilimia kama nilivyosema, haiwezi kafanywa na mtu mmoja, tusije tukajidanganya. Huo ni wajibu wa kila mmoja. Hata nyie maafisa wetu wa habari mna wajibu mkubwa kama wadau muhimu wa maendeleo. Ndugu wanahabari, mkoa umefanya na unaendelea kufanya jitihada kubwa za kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika kutenga fedha kupitia mapato ya ndani, halmashauri zetu zimetekeleza agizo la serikali la kutenga asilimia 10 kwa makundi ya kina mama, makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Wanawake wanatengewa asilimia 4, vijana wanatengewa asilimia 4 na makundi ya watu wenye ulemavu wanatengewa asilimia 2. Kwa hiyo hiyo jumla inakuwa ni asilimia 10. Sasa sisi serikali ya mkoa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila halmashauri inatenga, kwa sababu haya ni maelekezo ya kisheria. Na nafurahi tu kusema kwamba kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2024 mkoa wa Tabora umefanikiwa kutoa mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 335 elfu 735 399 kwa vikundi 420, ambapo kati ya hicho kiasi wanawake waliweza kupata jumla ya shilingi bilioni 1 943 699 elfu ambazo hizi zilitolewa kwa vikundi 266. Na kama mnavyofahamu, mikopo hii imeanza kutolewa mwezi wa 7 mwaka jana baada ya kufanya marekebisho ya mifumo. Utaratibu wa utoaji wa mikopo hii ulikuwa hujakaa sawa, kwa hiyo kulikuwa na dosari nyingi ambazo zilikuwa zinachangia kuwa na mikopo chechefu. Kwa hiyo serikali imefanya kazi kubwa ya kurekebisha mifumo kuhakikisha kwamba hatupati dosari kama zilizojitokeza. Sababu lengo la serikali ni kwamba ukipewa mkopo basi ule mkopo uweze kurejeshwa. Aweze kupewa mtu mwingine. Sasa kama mnavyofahamu ilivyokuwa ni kwamba kuna watu makundi yalikuwa yanapokea, hasa vijana ndio walikuwa na changamoto. Wakishapokea ile mikopo basi wanaenda wanafanya mambo mengine, wanashindwa kurudisha. Kwa hiyo serikali imefanya maboresho ili kuhakikisha kwamba mikopo ile inaleta matunda tarajiwa. Kwa hiyo kwa mkoa wetu utekelezaji uko mzuri sana. Siku ya kilele ambayo ni tarehe 8 Machi 2025, maadhimisho haya yatafanyika uwanja wa Samora katika halmashauri ya Nzega mji, ambapo wilaya zote na wananchi watashiriki kimkoa. Lakini pia kama nilivyosema yataadhimishwa pia kikanda. Kwa hiyo yanaadhimishwa kimkoa, yanaadhimishwa kikanda na yanaadhimishwa kitaifa. Sasa katika ngazi ya kikanda maadhimisho haya yataadhimishwa kwa njia ya makongamano nchi nzima. Upande wa kanda ya magharibi yatafanyika mkoani Kigoma tarehe 3 mwezi wa 3 2025. Na mkoa wa Tabora kupitia wataalamu ngazi ya mkoa na halmashauri watashiriki kwa majadiliano ya pamoja na mikoa mingine katika mada inayohusu mchango na ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira. Kama mnavyofahamu, mkakati wa nishati safi upo na unatumika. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana makundi mbalimbali wakiwemo wanawake Waweze kushiriki vizuri katika mkakati huu, kuhakikisha kwamba tunatekeleza mkakati huu kwa kutumia nishati safi, na hiyo inachangia kuhifadhi mazingira. Mgeni rasmi wa kongamano hilo anatarajiwa kuwa Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika maadhimisho hayo ambayo yatafanyika kikanda mkoani Kigoma tarehe 3 mwezi wa 3 2025. Ndugu wanahabari, kwa upande wa maadhimisho ya kitaifa, maadhimisho haya yatahitimishwa mkoani Arusha, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mikoa yote imeelekezwa kushiriki. Na maandalizi ndani ya serikali yako vizuri, maandalizi ngazi ya mkoa yako vizuri, na kwa upande wa mkoa wa Tabora, jumla ya viongozi 45 wa mabaraza ya uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa mkoa wa Tabora wamekwisha safiri kuelekea Arusha siku ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa pili 2025, ambayo ni jana, tayari kwa maandalizi ya kushiriki katika maadhimisho haya ya kitaifa kule Arusha, ambayo yanaanza leo tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3 2025 kwa kunadi bidhaa zinazozalishwa na mkoa, hasa asali na karanga. Kwa hiyo sisi mkoa wa Tabora tumepangiwa tupeleke asali na karanga kwenye maadhimisho haya ya kitaifa. Kama unavyofahamu, sisi ndio mkoa wa kwanza kwa uzalishaji wa asali Tanzania, lakini sisi ndio tunachangia Tanzania kwa nchi ya pili kwa uzalishaji wa asali katika bara la Afrika. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri pia duniani. Kwa hiyo tunaamini sasa asali yetu itafanya vizuri, kwa sababu hakuna asali yoyote itakayofika pale iweze kushinda asali ya Tabora. Hilo tunafahamu. Haitawezekana. Kwa hiyo hilo naomba niwahakikishie wanahabari kwamba tumeshaifikisha asali yetu kule, tumeshaifikisha karanga yetu kule, na kikubwa tutaonyesha pia namna ya kuongeza thamani katika product zote hizi ili wananchi wetu na taifa kwa ujumla tuweze kunufaika. Sasa niombe wananchi wote kushiriki kikamilifu maadhimisho haya kuanzia ngazi ya wilaya mpaka mkoa, ambapo kilele chake kitakuwa tarehe 8 Machi 2025 katika halmashauri ya mji Nzega, lakini pia ngazi ya kitaifa kama nilivyosema kule Arusha, na mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lazima tutizame fursa za ajira kwa wanawake. Ni changamoto. Je, wajibu wa serikali, wajibu wa sekta binafsi ni nini? Wajibu wa mtu mmoja mmoja ni nini katika kujihusisha katika ajira mbalimbali za kilimo, kwenye kilimo, biashara ndogo ndogo. Na bahati nzuri tuna hii programu ya BBT kilimo, jenga iliyo bora katika kilimo, jenga iliyo bora katika mifugo, BBT mifugo. Sawa, tuchambue kupitia fikra tumbuizi namna bora ya kuhakikisha kwamba mwanamke ananufaika na hizo fursa. Sasa serikali sisi tunaweka mazingira wezeshi. Sasa ukishaweka mazingira wezeshi, ni wajibu wa mwanamke mwenyewe basi kuweza kutumia yale mazingira ambayo serikali imeweka. Kwa mfano, hili swala la mikopo ni wajibu wa serikali kutoa mikopo. Mikopo ipo. Sasa mwanamke asipojiunga kwenye kikundi na kikundi kikawa kina sifa, ina maana hawezi kunufaika. Kwa hiyo kuna wajibu wa serikali, lakini kuna wajibu wa wanawake wenyewe. Kwa hiyo nafikiri ni jambo bora, bora pia tulijadili tunapoenda kwenye maadhimisho haya. Lakini tuangalie pia kwenye ajira rasmi, kama kuna vikwazo vyovyote vinavyowazuia wanawake kuweza kuaccess ajira. Nadhani tukifanya utafiti utakuta sisi akina baba tunaongoza kwenye ajira, na hii data hii nadhani ni kwa nchi nyingi. Lakini tutambue kwamba kwa Tanzania hii tunasema gender disparity, yani tofauti kati ya akina mama na wanawake na wanaume inazidi kupungua kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais kuwawezesha wanawake. Kwa hiyo ni jitihada ambazo sisi ngazi ya mkoa na mpaka kwenye ngazi ya halmashauri tunapaswa kuziendeleza. Kama nilivyosema, hii inahitaji wajibu wa kila mmoja. Sasa maana yake ni kwamba kwa upande wa waajiri tunapotoa ajira basi tuzingatie masuala ya kijinsia. Kwa hiyo kama wewe unafanya interview alafu wote unapata watu wote 50 wanakuwa ni wanaume, hiyo ina dosari. Kwa hiyo tufike mahali tuangalie kwamba hiyo changamoto kama imetokea hivyo, lazima kurudia ile interview Au lazima tuweke vigezo kwamba katika hii tunahitaji wanawake wangapi? Kama hapo sawa, lakini ni vizuri tukaweka benchmark. Wengi tunajisahau, tunatangaza nafasi za ajira lakini hatuweki malengo ya kwamba tunahitaji angalau wanawake wangapi katika ile michakato ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo nadhani kama alivyosema ni wajibu wa kila mmoja kuweza kuheshimu jambo hili. Ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, kote mpaka ngazi ya taifa. Kila mmoja asipofanya wajibu wake inakuwa ni ngumu. Lakini jambo jingine ni elimu kwa mtoto wa kike na nafasi ya mzazi ni nini? Ndugu wanahabari, kuna sheria ya watoto, na ukisoma kwenye sheria ile kuna wajibu wa mzazi. Sasa mzazi asipohakikisha mtoto wake anaenda shule, maana yake amemnyima fursa zote ambazo zinatokana na ajira iliyo rasmi, lakini na hata ajira zisizo rasmi ambazo yule mtoto angeweza kuzipata. Kwa hiyo ndio sababu nasema haya mambo sio madogo, ni mambo mazito. Wajibu wa wazazi kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao. Kuna wengine ambao wanawaachisha watoto wao kwa ajili ya kwenda kufanya vibarua kwenye mashamba ya tumbaku, kilimo cha mpunga na kadhalika. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia ngazi zote kuhakikisha kwamba tunafuatilia na wale ambao wanawachisha watoto wao tunawachukulia watoto hatua stahiki kulingana na hii sheria ya watoto na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kama mnazungumza na wenzenu, nafikiri mnanielewa. Ziko mila kandamizi ambazo zinamkandamiza mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akishafiwa na mume wake wanakuambia hana haki. Sasa wengine wanasema kwamba zile mila na desturi zao ndizo zina nguvu kuliko sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni wajibu wetu sisi kuweza kutoa elimu na kuchukua hatua kwamba hapana, tunayo sheria ya ndoa, tunayo sheria nyingine ambazo zinamlinda mwanamke. Kwa hiyo sisi tukiruhusu ule ubakaji wa kisheria ukifanyika, makosa yanakuwa ni ya kwetu sisi watendaji. Kwa sababu nafikiri waandishi maafisa wetu wa habari mtakubaliana na mimi kwamba hakuna mila na desturi za ukoo fulani au za kabila fulani ambazo zina nguvu kuliko sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la msingi sana. Kwa hiyo sasa tukishakubaliana hivyo, kumbe hatua ya kuchukua pale ambapo mwanamke ananyimwa haki zake, lazima tumuombe ile mwanamke aweze kuripoti kwenye vyombo husika ili maafisa ustawi wa jamii waweze kuchukua na ile jambo kwa uzito, kuripoti ile kesi, ile jambo ili kesi ifunguliwe na hatua stahiki zichukuliwe. Kwa sababu kama nilivyosema kwenye mahakama zetu hawawezi wakasema okay, mila na desturi ziko hivi, kwa hiyo huyu mwanamke asipate haki. Wale wataangalia sheria za nchi zinasemaje. Kwa hiyo kosa kubwa ni kukaa kimya, kama mnanifuatilia vizuri, kosa kubwa ni kukaa kimya, ambapo yule ambaye anatendewa ni vizuri akaamka aweze kuripoti. Lakini jingine, ipo mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Swali kubwa la kujiuliza katika maadhimisho haya, je, imewafikia wanawake kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani? Bahati nzuri kama nilivyowaambia kwa upande wa Tabora tumetekeleza vizuri, nimewaambia katika hiyo bilioni 4.3, bilioni 1.9 wamepewa wanawake. Kwa hiyo ni data nzuri na mimi nimefarijika kwa kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo ndugu wanahabari, naomba niishie hapo. Kwa hiyo kwa kifupi tutumie fursa hii kuweza kuchambua kwa kina na kwa umakini mkubwa na kwa mapenzi mazuri kabisa, tukiwa na hofu ya Mungu, ili kila mdau, kama nilivyosema, hata na nyie ni watu muhimu sana. Kama mmenisikiliza, mna wajibu wenu tena mkubwa kabisa kueneza habari njema, habari nzuri ambazo serikali yetu inafanya ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri. Lakini pale ambapo kuna changamoto pia nyie mna wajibu wa kuzitatua, na zikishindikana basi ni vizuri tukashirikiana kwa pamoja katika utatuzi wake. Basi baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunisikiliza.